Neema ya ajabu.
Kodi huku
Nikaiwe bageni sai. Nani ule?
ni mama mchungaji, ni mie.
Karibu, karibu.
Jambo sana.
Jambo mama.
Za huku.
Salama. Unatukumbuka leo? Habari za masiku.
Tunashukuru Mungu. Ni salama tu. Jinsi tulisema hiyo siku.
Unaendelea kwanza, familia inaendelea.
Siwezi kuambia hata mama mchungaji.
Ni aje tena nielezee.
Jinsi tuliongea tu kusimu, ukaniambia niandike ile mahitaji yangu, nimekuya naye.
Oh, mahitaji. Unajua nilikuwa nishasahau. Ulikiwa na mahitaji, tuone kwanza.
Nilikuwa nishaiandika mama mchungaji, nimeteseka muda mrefu.
Nielezee tuone. Mbele kwanza, kabla ya yote tunajua huduma ya Mungu, tuanze na maombi. Tumkaribishe Mungu. Baba Mungu mweza, tunakukaribisha kwenye saa kama na hii. Tunaomba uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amena.
Ndugu yangu,
Mama mchungaji.
hatukaandika na kupapie.
Niko serious.
Uko serious? Yaani mpaka kielewe kitu. Okay, hitaji ya kwanza, sina maneno, sioni hata.
Pole pole tu.
Hitaji ya kwanza, Mungu anipe uzazi.
Kabisa mama mchungaji.
Hii Mungu atatenda, usijali. Nielezee habari gani kwanza kuhusu uzazi?
Amena. Miaka
Miaka 5.
mimi sina mtoto.
Okay, sijali, Mungu atatenda.
Amen.
Hitaji ya pili, Mungu ashughulikie dada Sandra. Mungu ashughulikie dada Sandra kokote aliko.
Wote kwe iko mama mchungaji.
Hii ni hitaji unaleta.
Mama mchungaji hawezi jua jinsi Sandra anashindaka iko na nicheka juu sina mtoto. Kwa sina ataolewa. Utaona?
Njoo nataka tumwombee sasa Mungu.
Mungu amshughulikie tu yote kwa iko.
Usijali mama, Mungu atatenda.
Amena.
Hitaji ya tatu, Mungu aelimine
Ndiyo mama mchungaji. Ule akufe kabisa.
Muyomba Bosco kokote aliko.
Muyomba Bosco akufe kabisa mama mchungaji.
Sasa mamangu nieleze nini shida?
Mama mchungaji, unaweza amini miaka 10
Ndio.
nilienda kwa Muyomba Bosco, mamangu iko mgonjwa, nikamwomba pesa. Akaleta sakoshi, akanionyesha pesa, akaniambia siwezi kupatia. Juu saa tulikuwa wadogo, mamako alinikosea kitu.
Njoo Muyomba Bosco akakataa kupatia.
Ule siwezi musamee maisha yangu yote, akufe tu mama mchungaji.
Muyomba Bosco ni Mkristo.
Siwezi jua hata mimi songea hata naye.
Sasa mama, unaona hii mahitaji yako, we dawa yako nishaijua.
Ndio mama mchungaji. Mama mchungaji, nishateseka na ushaipata.
Naijua dawa sio hii mahitaji. Dawa ni wewe. Tukushughulikie kwanza, njoo wewe.
Tena mie.
Ke tutashughulikia kwanza sio mama Sandra wala Muyomba Bosco. Tuanze na roho yako. Juu niambie
Haiko roho yangu mama mchungaji, ni wale watu.
Sawa mama, nishakuelewa. Huyu dada Sandra ni miaka ngapi unamsirikia?
Ule miaka 5 yote tangia maka ananimbiaka kila siku. Na ataolewa. Utaona?
Unamweka mroho.
Siwezi musamee wale wawili, maana siwezi basamee kabisa.
Sasa nikwambie kitu. Roho ni sanduku. Inafunga vitu na inafungua vitu. Roho yako yo peke ndio ilikufungia uzazi yako. Sio dada Sandra wala Muyomba Bosco. Sasa tufanye hivi, nisikie kwanza. Suko Mkristo?
Mama mchungaji, ndio maana nitaenda kwa pastor.
Hapana, hapo ulikuya fasi kwenye kuna stahili. Unajua mimi niko rafiki yako, si ndio? Tutafanya tufunge mafungo ya siku 3.
Lakini mama mchungaji, wawezi jua maumivu ya niko nayo wale.
Na kuelewa, si unajua uko mtoto wangu. Si unajua mimi nakupendaka. Dada mzuri sawa wewe. Unataka mtoto, sijali, wewe tukushughulikie kwanza, njoo. Tutafanya mafungo ya siku 3 ya kuomba msamaha kwa ajili yako. Tutamuomba njoo Mungu msamaha, akusamee juu ya kufunga watu kuroho. Alafu utaona muujiza, utazaa ba mapasi bakufatana mara 3. Si utafurahia? Si ndio napenda?
Nitafurahi mama pastor. Si ndio vile.
Sasa si unanikubalia tufanye huduma ya kulomba Mungu msamaha.
Sijui kama nitaviweza mama pastor.
Utaweza. Si utaweza? Si unapenda watoto.
Ni kuniombea juu wale ai roho inafunga maana najua
Hakuna.
Fungue, unaona sasa? Wewe uko na fungulo. Wewe uko na fungulo mamangu. Sasa tuanze tuombe.
Sawa.
Kwanza unajua kwanza mwayo maombi tutawaombea njo baraka.
Tena hawa omie.
We abo tunawaombea abo baraka, we tunakuombea msamaha. Tutamwombea Mama Sandra baraka, aolewe apate bwana naye aolewe. Alafu muyomba Bosco apate franga zaidi ya zenye niko nazo.
Tena kota niime tena.
Hata kuima. Mungu naye atakufungulia milango. Lakini kwanza ufungue sanduku ya moyo wako, si ndio? Si ndio mtoto wangu? Si unanikubalia?
Basi.
Utafungua moyo?
Pole pole tu tutaona.
Utafungua moyo, sijali. Sawa, tuombe. Asante Yesu. Amen.
Lakini mama mchungaji tumeongea tuone tu kisi Mungu atatenda.
Usijali, mwale maombi ya siku 3 vitu vitakuwa sawa.
Sasa mie nitafunga au utafunga mie niombe?
Hapana. Mimi ndaomba wewe ndio utafunga. Kila siku mie tu. Juzi ilikuwa Divine. Juzi yake ilikuwa Sandra. Kila siku wanapata baraka. Mie tu nilishabakia kunibomoa kila siku kila siku. Juzi yake nilisikia oh, alinunua gari ya mpya, ashauza parcela Afrika. Mimi ndio ningali kunibomoa. Wala kitu hakibadiliki. E Mungu wangu. Ili hawa wanawake na wachukia.
Mjakati, mjakati we.
Na wachukia.
Hey.
Ndugu yangu, nieleze nini tena?
We acha.
Nini?
Mungu ashatenda.
Mungu alitenda.
Nilipata kaprado.
Ulipata prado.
Eh. Sasa na kanani?
Ulipata prado.
Acha Mungu siamaliza.
Ni yengine nini?
Parcele Afrika nishajenga.
Ulijenga parcela Afrika.
Eh.
Yengine hii mwaka tu.
Eh. Ni tunashukuru Mungu mama mchungaji.
Naonekana kama Mungu wetu ndio kuna kubariki.
Amena kabisa.
Okay, tunakufurahia.
Hakuna shida. Ngoya ya ngoya niende juu tungana naandika makaratasi.
Mungu azidi kukubariki. Ulisema ni nchi gani tena?
Ah, mchungaji, tunajua kwetu kunapaswa pajenga.
Okay, sawa mama, tutaonana, wewe uende tu.
Sawa sawa, hakuna shida.
Na ile parcel italungula. Na ile gari atatembeza mapine ya mbuki mbuki. Hatafanikiwa tena maisha yake. Kila mwaka yetu ndo anajenga. Kila mwaka yetu ndo anabarikiwa. Huyu huyu Bintu, we Bintu. Na kusemea leo hautabadilika, utashuka na hautakuwa tena boss. Hakuna vya kujenga, hakuna tena vya kusaidia watu ya kwa Afrika. Bintu, maisha yako utabakia chini na gari zako zote zitakuwa zinaharibika. Wewe tu ndio kubarikiwa. Ushajiona kila siku unacheka cheka cheka, unaanika meno, unaanika meno sama sambazo. Bintu, Bintu, Bintu. Juzi alizala, leo anapata nyumba, leo anauza gari. Mie tu ndio kubakia pale. Kitamulamba ataona.
Yo, mama, mama mchungaji.
Nani tena ule na machozi? Ni nini? Ni nini? Nini shida?
Ile Prado nilikwambia wameigonga
Ilikuwa waligonga.
yote imeenda.
Yo.
Sasa parcele ndio acha sikubakiza hata mchanga kwa parcele. Yote walibeba, sikubakiza hata mchanga mie.
Yo, ni nini? Kumbe ungali tu na mie huku chini. So, samahani binti wangu. Binakoka maisha. Unajua Mungu ndio anapanaka.
Sijui kama mchungaji, sisi tuombe tumie sijui.
Usijali. Mie nitakusaidia. Lakini kinapaswa jua tungali kwenye moyo. Wewe yapanda yule tungali hauko wewe peke. Tuko fasi moja.
Mama, mbona sasa uko sababu uko unanisemea tena?
Hapana, unajua niko kwambia kweli ndio verite hii. Utafanikiwa tu tena Mungu akipenda.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa ile nani yetu, tulipenda tu tufanye kamchezo kadogo.
We wanted to do a little play.
Ya pili naonesha haiko kila Mkristo jana furahia.
The second one shows that not every Christian is happy with you.
Haiko kila baraka yako njoo ende itangaza.
Not every blessing you should speak about.
Kuko bamoya biko pale waone kushindwa yako.
Some people are waiting for you to fail.
Atakuchekea lakini anapenda ushinde.
They will smile with you, but they want you to fail.
Na ya kwanza tunasema kuko saa moya Unajifungiaka baraka we peke.
And the first one, Sometimes you may be the reason why you're not blessed.
Papa Bosco na mchunga muroho miaka 10.
You keep Papa Bosco in your heart for 10 years.
Wote utafunguliwa siku gani?
When will you ever, ever be free?
Banasema samee na utasamehewa.
They say forgive and you shall be forgiven.
Na ukisamee utakuwa huru.
And when you forgive, you'll be free.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.